Tunajua hiyo pesa pengine haitatosha, lakini tutahakikisha kwamba tunaongeza tukiongeza mpaka.
Hiya guys, back to our YouTube channel. Don't try to swipe up this video. Please guys, ensure umelike ili hii video iweze kufikia watu wengi kama kawaida. Na mimi niendelea kushukuru kuendelea kupeana support kwa hii platform ambayo pia inakuelimisha na inakujuza kila wakati, wakati ambapo mambo yanaendelea kuboil Kenya, tunakuletea tu. Unaona guys, na ndo nikaona hii nayo isiweze kukupita. Unajua guys, ni mara mingi William Ruto amekuwa akitudanganya. Ni mara mingi William Ruto ametuambia kuhusu Uhuru Kenyatta. Ametuambia kuhusu viongozi ambao pia ukiangalia vizuri hawawezi wakafanya kazi na President William Ruto. Ni mara mingi William Ruto ametuambia yeye amejaribu kuongelesha wao viongozi. Ni mara mingi William Ruto ametuambia yeye amewaongelesha. And today I want to assure you, na nataka tuwaibishe Rais William Ruto kwamba huwa anatuambia lies always. Unajua story ya William Ruto kuanzia kitambo ni mambo ya lies. Unaona William Ruto ako kwa records, na ndio maana unaona anajaribu kabisa kadri ya uwezo wake aweze kuzima freedom of speech hapa Kenya, ili yeyote ambaye ataonekana anamshambulia ama anapiga serikali. Unaona William Ruto anakuja kuwa dikteta mkubwa zaidi juu kama William Ruto anaenda kublock Kenyans from speaking the truth, then hiyo ni dictatorship. Utakuja kurealize ya kwamba William Ruto anataka kucontrol wa Kenya venye yeye anataka. Unaona guys, na ndio maana tunataka kuzungumzia story yake hapa wakati Uhuru Kenyatta amejaribu kumhaibisha venye tunaongea saizi. Sio mchezo guys. Unajua William Ruto alituambia yeye ameongea na Uhuru Kenyatta. And today Uhuru Kenyatta jaribu kufanya mkutano mkubwa zaidi, yeye na Fred Matiang'i na wale viongozi ambao wamejaribu kuingia kwa Jubilee Party. And unajua kisa na maana ni kwamba Uhuru Kenyatta anataka kuonyesha William Ruto kwamba yeye hayuko na yeye, aachane na yeye, aachane kumharibia jina kwamba yeye amezungumza na Uhuru Kenyatta, aachane na Uhuru Kenyatta bana. Uhuru Kenyatta ako na candidate ambaye pia amejaribu saizi kumu frontline. Unaona, amemwekesha mbele ili avai a presidential seat. And kwa chama cha DCP party Rigathi Gachagua akiwa pale. And upande wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka akiwa pale. Unaona guys, na intention ya hizi parties ku frontline their candidates ni ku make sure William Ruto anaenda nyumbani. The only thing, unajua up to now Uhuru Kenyatta bado ana doubt serikali ya William Ruto na bado ako na wasiwasi kwamba isikuwe tena kama 2022. Niliwaonya severally 2027 tujaribu kadri ya uwezo wetu tuweke vichwa pamoja, na ndio maana amefanya mkutano na Fred Okengo Matiang'i. Na guys, kabla uangalie hiyo mkutano, kumbuka upande wa Nyanza umeanza kutoka William Ruto. Wale viongozi ambao walikuwa wanaonyesha kukosana ndani ya ODM party wameanza kurejeleana kwa pamoja ili ku make sure, unajua Wakenya wengi wanaendelea kublame hii government. Even Oburu Odinga knows very well that Raila Odinga aliaga akiwa na tamko la kwamba atakuwa na presidential candidate 2027. So Oburu Odinga hawezi efifisha, hawezi zima hiyo tamko la Raila Odinga, lazima liendelee. And that's why today nimeona Babu Owino pia akiwa na meeting na huyu Oburu Odinga. You are going to be shocked and sure my like video, na anasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi.
Acha tuanze na Fred Okengo Matiang'i,
Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i kuwa naibu kiongozi wa chama kupitia kikao cha baraza kuu la chama kilichoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Katika kikao hicho, viongozi wa chama walimuidhinisha Matiang'i kuwa mgombea wa urais wa Jubilee katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Aidha, Daktari Matiang'i amepewa jukumu la kuanzisha mazungumzo na viongozi wa vyama vingine vya upinzani ili kuimarisha mchakato wa kutafuta mgombea mwenza wa upinzani.
After our NEC meeting this morning. Today, the Jubilee Party convened a NEC meeting at our headquarters here. The NEC meeting was chaired by our party leader, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, where we were able to deal with key issues of leadership, structure, and also the strategy that we, or strategic direction that we would want to take as a party. And even before we do the statement, I think it is good to note on the onset, the NEC, on behalf of the entire Jubilee fraternity across the country, extends its deepest condolences to Mama Ida, Rosemary Jr., Winnie, the entire Odinga family, the entire ODM fraternity, and Kenyans from all walks of life following the untimely passing on of Right Honorable Raila Amolo Odinga. The party stands in solidarity with the family and the entire nation during this difficult moment of loss. In our meeting, after our meeting, we had the following resolutions. And these are resolutions after quite some lengthy deliberations, but resolutions that were arrived at unanimously. And you also note that this is our first NEC meeting since we had our NDC some few weeks ago. The first item on our agenda was to fill in some of the vacant NEC positions that have been occasioned by many reasons that we do not need to go through. And we needed to have a whip within the National Assembly, and the whip of our National Assembly now, following the resolution by NEC, is Honorable Samuel Arama. Our whip for the Senate, again following the resolution, is Senator James Lomenen. We also have Bwana Kagwe acting as our ED as we continue working on other issues around the same place. So Kagwe is our ED going forward. We, as NEC also, have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward. And alongside that, we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition. And on top of that, we also received formally his
jinsi ambavyo walifanya meeting, na hiyo mkutano ni ku make sure Kasongo anaenda nyumbani. Unajua kila mwanachama ki frontline candidate wao, then baadaye wanaenda kufanya kunegotiate. Na ukisikiza vizuri wanasema lazima wakuwe na negotiation na wale wapinzani wengine wote, juu William Ruto ndo ako ndani ya government kama Samia Suluhu. So huo mkutano uliongozwa na Uhuru Kenyatta and Fred Matiang'i amekuwa a deputy party leader wa Jubilee Party. Unaona guys, na kisa na maana ni ku make sure anavaa ya presidential seat ama anaenda kufanya nini, kunegotiate pale mbele na upande wa opposition, if I'm not wrong. And that's why nikaona even Oburu Odinga pia wakiwa na meeting na Babu Owino. Unajua kuna chances ama possibilities za juu zaidi Oburu Odinga ku make sure ana endorse Huyu Babu Owino. Juu ukiangalia vizuri guys, kama kuna mtu anaweza sikizwa na Wakenya kwa hiyo chama ya ODM party, hakuna mtu sasa anaweza sikizwa kama sio Babu Owino. Babu Owino akienda Mombasa anaweza simamisha crowd, anaweza tuliza crowd imsikize. Akienda Busia County the same, Bungoma the same, Nairobi the same, akienda Mountain Region the same. So Oburu Odinga kuna uwezekano ya kwamba ameanza kupata advice. Unaona, yeye ni party leader saizi.
Just a reminder that Raila Odinga did pass on in India on October the 15th. Prof, let's get to the house Odinga lives politically, which is ODM. On the 16th, the ODM highest decision-making appointed in acting capacity Oburu Odinga, Raila's elder brother by 2 years, as the acting party leader. Was Oburu, through your eyes, a rightful candidate for that position?
Before I talk about Oburu, you mentioned India. I want to tell Kenyans, from my considered opinion, if we had serious healthcare in this country, perhaps Raila would be with us. In particular, because Raila goes to Nairobi Hospital. If Nairobi Hospital was what it ought to be, I don't think Raila would have gone to India and met what he met. But well, it's God's will. Sometimes that's God's design. Now, to Oburu Odinga, he's a very capable gentleman, well-educated, no nonsense. I respect him a lot. But I believe the choice of Oburu as a party leader is a wrong choice. The speed with which it was done makes it even worse. The pronouncements thereafter, especially during his brother's burial ceremony, the shouting, the top of the voice that Baba told us we need to remain in the broad-based and support Ruto beyond 2020, tells me something is amiss. And therefore, ODM would have done much better, much better, if they gave the party leadership on an interim basis to somebody else other than Oburu Odinga.
But for the arguably the largest current political party, Prof, given that power abhors vacuum, was it not the right time to make that decision?
You see, the constitution of ODM is clear that one of the deputy party leaders will step in on an interim basis. So there was no vacuum. When you go and pluck somebody outside the provisions of the party constitution, who happens to be Raila's brother, you want to domesticate ODM. You want to villagize ODM. You want to Luonize ODM. And that's, in all fairness, is not being fair to Raila Odinga.
You're watching TV47. Our guest tonight is Professor Herman Manyora. We are making sense of ODM and the politics of the country post-Raila. Time for us to take a short break. We'll be back with this discussion after this break. Stay with us.
So kuna uwezekano amepata chief advisors wanamwambia no, saizi Gen Zs wanataka ku make sure wanamteua kijana ambaye atakuja kufanya changes hapa nchini Kenya. Hatutaki wazee. And that's why if Babu Owino atapeperusha bendera ya upande wa ODM party kama presidential seat, then wataenda negotiation Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo, Fred Matiang'i na wengine wa upande wa opposition ambao pia watakuwa wameteua viongozi wao ama presidential aspirants. Unaona guys, na ndio maana nakwambia President Kasongo ameanza kujiharia, unaona, na kujikojolea because of it.